Unajua, kulikuwa na jambo ambalo linaendelea ya FCC. Tulianza mchakato miaka 4 iliyopita, tumebadilisha katiba. FCC imeshatupa ruksa. Imeshatupa ruksa kwamba bana, hii document imeturuhusu sisi kwamba transformation imekamilika. Kwenye hiyo transformation kuna vipengele lazima tukamilishe, mojawapo ni kutoa pesa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi baada ya miaka 4 tumefika mwisho. Tulikuwa na madhumuni, tulikuwa na nia njema, na mwisho wa yote tumepigana, tumepambana, mwisho wa yote tumefanikiwa. Kwa hivyo naanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili pia naomba nitoe shukrani kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mkumbo ambaye FCC ilikuwa chini yake. Nimshukuru kutusaidia kumaliza hili jambo. Pia nishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Bashungwa. Pia Tume la Ushindani, yani Fair Competition, sasa hivi iko chini ya William Erio. Namshukuru yeye na timu yake. Lakini pia nitoe pongezi na kuwashukuru waheshimiwa wabunge wamesimamia hili jambo bungeni mpaka limekamilika. Nimshukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Sasa hivi tuna mjumbe mpya ambaye ni mbunge pia, Mheshimiwa Shangazi ambaye pia amesimamia hili jambo. Kwa hivyo natoa shukrani kwake. Kuna watu wako nyuma ya pazia pia. Nimshukuru Mheshimiwa January Makamba ambaye hayuko kwenye bodi, hayuko kwenye uongozi, lakini kwa namna moja au nyingine anakuwa ananipa ushauri ili tufike kwenye level nyingine ya Simba. Shukrani pia kwa wadhamini, Mheshimiwa Kapuya, ndugu yangu Mheshimiwa Ngowi, lakini pia Mzee Patel. Tumekuwa sambamba kwenye kila jambo, tumekuwa tumeshirikiana vizuri, kwani hao ndio wenye club, ndio wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Nimshukuru pia ndugu yangu mwenyekiti Mheshimiwa Mangungu ambaye nafahamiana naye siku nyingi sana, tulikuwa bungeni pamoja. Ameleta spirit mpya ndani ya Simba. Lakini pia nishukuru bodi nzima ya Simba Sports Club. Nimshukuru makamu wangu ambaye ni Salum Abdalla Muhene, try again. Lakini kama mnajua mfumo wetu, kuna watu ambao wanatoka kwenye bodi ambao wanachaguliwa na wao ambao mimi nawateua. Lakini kwa namna moja au nyingine tumekuwa na mahusiano mazuri, hakuna mtafaruku.
Hakuna kubishana, tunabishana kwa hoja, lakini hatujafika pahali popote wapi hatukubaliani mpaka tunaanza kupiga kura. Na hii ndio success ya Simba, utulivu, ushirikiano. Kwa hiyo nawashukuru bodi nzima ya Simba Sports Club kwa ushirikiano wao, na nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambao wamefanya. Napenda kutoa shukrani kwa kamati. Tulikuwa na kamati mbili ya transformation. Kulikuwa na kamati moja ambayo ilikuwa kamati ya zabuni chini ya Judge Mihayo, namshukuru na yeye pia. Lakini pia kulikuwa na kamati ndogo ya transformation chini ya kaka yangu Aziz Kafile. Nawapongeza kwa kazi kubwa. Kwa mimi sisi tumethubutu. Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio klabu ya kwanza ambayo imetoka kwenye transformation ya timu ya wanachama, lakini kuingia kwenye joint venture na mwekezaji. Kwa hiyo na yeye Judge Mihayo wote nawapongeza, lakini pia nawashukuru. Natoa shukrani kwa CEO nzima na management yake yote, wamefanya kazi kubwa. Umeona mwaka huu kwenye Champions League kazi imefanyika. Kwa nini unaona timu zote zingine walikuwa hawaruhusiwi kupata mashabiki, lakini sisi tumepata? Msione tu hii vitu vimetokea, watu wamehangaika sana. Kwa hiyo namshukuru CEO na timu yake nzima kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Siri ya mafanikio yetu, la kwanza, kutokuwa na mtafaruku. Simba imetulia miaka 4 tangu ya uongozi wangu. Simba imetulia, hatuna mgogoro, hatuna kelele. Mafanikio ambayo imetuletea sisi, kwa nini imani ya washabiki na wanachama imekuwa kubwa kwenye bodi ya Simba. Kwa hiyo tumeprofessionalize mfumo mzima wa kuendesha klabu yetu. Tumekuwa wamoja, tunajadiliana, tuna mawazo tofauti, lakini mwisho wa yote tunaweka maslahi ya Simba mbele ya maslahi yetu sisi binafsi. Kwa hivyo pia narudia tena kwamba msimone tu Mo yupo, lakini nimepata ushirikiano mkubwa kutoka wadhamini, kutoka bodi, kutoka serikalini, kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Simba, kaka yangu Adam. Nawashukuruni sana sana sana. Pia naomba nitoe shukrani kwa wadhamini wetu Azam, Sports Pesa, A1 Products, Royal Soap na kadhalika na kadhalika. Kwa nini wametusaidia kusonga mbele. Sasa nitoe historia kidogo